Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Himdan liman fadla bani adama ala jamii almalaikati bililmi, wassalatu wassalamu ala nabiyil haqq wa rasulihi a'zam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzil baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ma kana almu'minina walmu'minat idha qadha Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahum khiyara. Wa qala aidan jalla subhanahu wa subhanahu wa hadha siratu rabbika almustaqima ila akhir alaya. Wa qala habibuna Murtadha sallallahu alayhi wasallam ad-dinu an-nasiha. Sadaqa Allahu al-aliyyu al-azim wa sadaqa ar-rasulu al-habib an-nabiy al-karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Ikhwani, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Wapenzi na wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na salamu kumlekezea kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yeye, familia yake na kila yule ambaye kwamba alikwenda kumsaidia mpaka Uislamu ukafika pale ulipo. Na sikuacha bali nimehusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo katika maudhui yetu, japo kwa uchache mno, tutakwenda kuyazungumza madhara ya mvinyo, madhara ya ulevi. Ndugu yangu katika iman, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man qama ramadhana imanan wahtisaba, yule atasimama, yule atakayeifunga Ramadhani na akiwa na imani kwamba yeye anautaka msamaha kwa Allah, ameifunga kwa kujidhatiti, kisha akahakikisha anautaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wanaifasiri yule ambaye kwamba atasimama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana yake ni wanazungumza ya kwamba yule ambaye kwamba atashinda na saum kisha usiku akawa ni mwenye kusimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, imanan, akawa na imani, wahtisaba, tena na matarajio ya kwamba Allah atamsamehe madhambi yake. Mtu huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ghufira lahu ma taqaddama min dhambihi, mtu huyu samehewa madhambi yake aliyokuwa nayo na madhambi aliyoyatanguliza. Ikhwani, napenda itambulike ya kwamba Ramadhani mwezi tuliuona magharib. Kwa hiyo Ramadhani kuingia kwake mara ya mwanzo ilituingilia ikiwa ni usiku. Huu mchana ni kufunga, lakini asli kabisa ilianza usiku. Ama tarawehe tulianza saa 7 sisi. Sasa inaendaje baada ya kwamba umeshinda na saum, alafu ni usiku ule ambao kwamba ndio huu usiku uadhimisho ulionekana mwezi, wewe unapatikana umelewa Muislamu, unapatikana uko klabu Muislamu, unapatikana uko cheme kama vijana wanavyozungumza Waislamu. Inakuwa kuwa vipi? Hebu angalia madhumuni na lengo la saumu ni nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza pale ndani ya Qur'an, Ndani ya Surat al-Baqara aya namba 183 mwisho anazungumza ladha na natija ya saum ya kwamba ni la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah, wamchao Allah hawakurubii vilivyokuwa haramu, wamchao Allah hawaingilii kutokamana na yale ambayo kwamba yanamchukiza Allah. Wamchao Allah ni wale wanaofuata awamiri llahi ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Isra, ma kana almu'min, hapasi kuitwa mtu huyo ni mu'min, haifai kwake kupewa jina kwamba ni mu'min, wala mu'minat, wala mwanamke naye akalipata sifa akapata joho akaitwa kwamba huyu ni muumini wa kike. Nani huyo? Yule ambaye kwamba idha qadha Allahu wa rasulahu amra, yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake wakipitisha jambo, an yakuna lahum khiyara, watu hao wakawa na khiyari, wako 50-50, tufuate anachotaka Mungu ama tuache. Ukijipata uko 50-50 na amri zake Mungu, bado imani yako ina mushkili. Kwani tumekatazwa kabisa huko kulewa, tumekatazwa kabisa. Atakuja mlevi siku ya Kiyama, tumbo lake hakuna mlima uliokuwa mkubwa kushinda tumbo lake. Ndani ya matumbo yake hatopata bahati ya kupewa matumbo. Mtu huyu ndani ya matumbo yake itakuwa ni nyoka zinagonga ubavu, zikigonga ubavu, zinagonga ubavu, zikigonga ubavu. Tena atakuwa bado ameshikilia kileo chake kwa mkono. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kufasiri yule anayedumu, mudhmimul khamr, ambaye kwamba anadumu kwa kutumia ulevi. Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama mtu huyo hatomwangalia. Kwani hatumwamini mtume? Huyu mtume sisi tunaye mashaka. Mbona amri anazotupea, maneno anayotuambia, just imagine unashinda kutoka saa 11:15 huja kula, unakwenda ukija ukifuturu tu tayari unasikia midomo inabinginya, inabiginya biginya, haulali mpaka uhakikishe umeonja. Inakuwaje? Sasa hii saumu, jana na juzi tunaambiana usijaribu kujidanganya. Nikauliza swali, je, utasikiaje wakati ukigundua mtu fulani kakudanganya? Moja kati ya zile haki za Muislamu kumfanyia Muislamu mwenzie ni asimdanganye. Ukimdanganya mtu umemdhulumu, umemnyima haki yake kwako. Je, unapojidanganya mwenyewe hii haki yako utakwenda kuitafuta wapi? Yaani unajidanganya umeshinda kufunga usiku uko club. Unamchezea nani hapa? Huyo unayejaribu kumchezea wewe ni nani? Hajawa muumini wa kiume wala kwamba ni muumini wa kike, yule ambaye kwamba Allah na mtumi wake wakipitisha lao, wakifaradhisha jambo lao, yeye akawa na khiari kutaka kulifuata jambo kama lile. Ukijipata una sifa hizi kwamba Mungu akakwambia huku usende, wewe una khiari unakwenda, imani yako ina mushkil. Si maneno yangu, ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Usinione ukanipiga jiwe bure, usinione napita kona ukatafutia mawe, utanipiga mimi, nitavunjika uso mimi, lakini ile kauli bado iko pale pale ndani ya masafu. Sasa tufanye nini? Turudi nyuma, turudi Waislamu wapi? Kwani hatupo katika swaumu? Nimezungumza maneno hayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum hey. Kama umefunga ujue natija ya hiyo saumu ni ili upate ladha ya kumcha Mungu. Sasa je, anaomcha Mungu analewa? Anaomcha Mungu hutia ulevi kwenye mdomo wake? Anaomcha Mungu huikoroga akili yake? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema halitoitwa kwamba ni kileo, ni kwamba inabadilisha mawazo na fikra za mtu. Kullu muskirin haram, kila kinacholevya ni haramu. Na hii Ramadhani napenda uyabebe kwamba Ramadhani si mchana peke yake, bali nataka kukutoa taka ya masikio ya kwamba Ramadhani mwezi tuliuona magharibi. Nani alikwambia magharibi ni saa 8 ya mchana? Ni nchi gani magharibi watu swali saa 7 ya mchana? Labek hamtaki. Hii inaingia najua paka kwenye mishipa.
Yule aliyekwambia magharibi ni saa 5 ya mchana au ni saa 7 ya mchana ni nani? Magharibi ni jioni na kwenda usiku, si ndio? Kwa Ramadhani tunaianza hiyo usiku, tukiuona tutarawih, si ndivyo? Tukiuona tutabenya daku, tukiuona tu tunahakikisha tumelala tukiwa wasafi, tuamke na somo. Kefu inakuwaje umeuona, umeshinda na somo, alafu usiku wewe Muhammad, wewe unapatikana umeanguka kwa mtaro, umelewa. Wewe Muhammad, wewe unaongea yale ya sawa, yale yasiyokuwa sawa, unaongea chochote. Wallahi inasikitisha. Inasikitisha. Ni kwamba kutoka ulivyoanza kufunga mpaka hapo ulipofika haujaipata ladha ya kwamba umefunga. Sijua mnanielewa nikisema bado unapiga mazoezi ama mnakuta nazungumza tu. Napenda riadha pia mimi. Unapiga hii Ramadhani ni kufundisha vile inavyotaka. Just imagine, katika darasa ya mwanzo anasema Ramadhani ni mwalimu anayetufundisha nidhamu. Anatufundisha nini? Nidhamu. Mala na mtana ulikuwa ukiamka ikifika saa 2 ama saa 1:30 lazima uhakikishe umefanya umekunywa chai, si ndivyo? Ikifika saa 7 saa ya akili haifanyi kazi, uko radhi hata uingie kwenye kibanda ukakope. Ikifika jioni vile vile utakwenda mbio mpaka uhakikishe umekula, sivyo? Lakini hebu angalia ilivyoleta nidhamu Ramadhani. Mwezi mmoja tu umeleta nidhamu, ukiamka hakuna kukula, ikifika saa 7 hakuna kukula mpaka jioni. Imeweka nidhamu zake hivyo, na ukienda kinyume watu wote watajua hujafunga. Mbona Ramadhani unaweza ifuatisha kwa nidhamu hii, lakini kubadilika kwa hizo tabia ulizokuwa nazo huwezi. Ah, bwana mimi siwezi bwana. Hakuna asoweza. Waswahili wasema ni kujipaza tu. Tulizaliwa tukiwa watoto, tulikuwa tukiwekwa tunafungwa pampers, si ndio? Yupo kafungwa pampers. Hapo hakuna, hatuwezi. Tulikuwa tukitembea hushikwa mikono, sivyo? Sasa haiwezi. Tulikuwa tukitembea baba zetu hutubeba, si ndivyo? Sasa hivi mfuate baba, mwambie baba nibebe mimi. Yeye mwenyewe hata hakuwezi sasa hivi. Badilika, nenda na ule muda vile unavyokwenda. Jana nilizungumza mwisho nikasema adunia saa. Dunia ni lisaa tu ndugu yangu, badilika. Hivi inakuwaje vile unavyojipeleka wewe na unavyofunga, ghafla tutoke pale nje, Mtume Muhammad ndio huyu. Inakuwaje? Utakuwa na uso wa kumfesi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unaona kutokamana na funga zako unaweza kwenda mbele yake ukajitetea? Unaona kutokamana na tabia ulizokuwa nazo mpaka ndani ya Ramadhani, je, unaweza kuwa na kibali cha kukionyesha kwamba mimi ni mfuasi wa Mtume? Unaweza? Ndipo sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile anamuita Ibn Mas'ud, anamwambia iqra alayya alquran. Oya, hebu nisomee Quran. Mwenyewe anasema nikamsomea hata jitu min hadhihi alaya, mpaka nikafika kwenye hii aya. Nilipofika kwenye aya hii Mtume akalia mpaka akawa na kigugumizi. Mtume analia, ndevu zake zimejaa machozi, kifua chake kimejaa matone ya machozi. Bwana Mtume analia. Ibn Mas'ud anamuuliza madha yabkika ya Rasulullah, nini kinakuliza? Umeniambia nikusomee Quran, nikalalamika kwamba mimi si mjuzi sana, ukaniambia unataka kusikia ikisomwa na mtu mwingine, nimekubali na kusomea, unalia haunisikilizi, kulikoni? Bwana Mtume akaendelea kulia. Aya yenyewe inasema fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wa jina bika ala haulai shahida. Ewe Muhammad, itakuwaje ile siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba utakuja kila umma na shahidi yake, kila umma utaletwa ukiwa na mtu ni shahidi yao. Wajina bika ala haulai shahida, alafu waje hawa ambao kwamba Ramadhani mzima wanalewa, wewe ukawe shahidi yao, utoe shahidi. Ushaikumbuka siku hiyo kwamba Bwana Mtume anakuwa kizimba kile, wewe uko kizimba hiki, ameifundisha Ramadhani hivi, wewe umeifunga hivi. Utauweza ukweli huo? Je, ushakaa ukajitafakari ndugu yangu? Ushakaa ukajaribu kujitafakari? Maisha yanakwenda, masiku yanakwenda, uhai kila ukipumua ndo umri umeenda. Watu wanakaa wakishindana kumaliza mashafu, kupeana mawaidha usiku. Watu wamekaa dori, watu wamefanya ni uraibu, watu wamekaa dori, watu 30, watu 20, watu wanakwenda aya moja moja, watu ni 30, msahafu tu umalize mara 30, kila mtu ahesabiwa amemaliza yake, kila mtu. Ushajaribu nga? Ushajaribu nga? Labda kwa siku umeamua ukimaliza kufuturu, ukimaliza tarawih unakaa chini, Labda unasema namtaja Mwenyezi Mungu mpaka nianguke na usingizi, ikawa tu ushahidi mbele ya Allah. Wewe ukiwa pale akili tayari nakusumbuka, akili inasumbuka tayari, nitakwenda kupata wapi? Nitakwenda mara huyu huyu Swaleh amefunga, anapatikana ameanguka mtaroni. Ndugu zangu, mbona tunacheza na ibada zetu? Mbona tunacheza na uhai wetu? Mbona tunacheza na nguvu zetu? Mbona unauchezea muda? Muda haunao tena. Upenda kuzungumza kwamba muda wako ni huu uliokuwa sasa. So tenda mema sasa yakakusaidie haya ya sasa. Ukivurunda sasa utakwenda kuyajutia haya ya sasa uliyoyafanya. Ama haijaja katika akili yako, ipo siku inaitwa yauma tubla sarair, siku ambayo kwamba siri zote zitakuwa wazi, yote yale ambayo kwamba ulikiyatenda yatakuwa open mbele ya Allah, na si kwa Allah tu, mbele ya ulimwengu mzima yatakuwa wazi. Una machafu mangapi ni siri yako, unajua mwenyewe. Umewaudhi wangapi, umewadhulumu wangapi, umeongea vibaya juu ya wangapi? Basi umeletewa mpaka chance hii yachome madhambi, lakini bado uko pale pale unazidi kuyafanya madhambi. Tunaambiwa Ramadhani kila utakalolifanya unalipwa double. Yale mema, kila jambo ukilifanya linalipwa double. Imagine ukilala unaandikiwa thawabu, ukinyamaza kimya unapata thawabu. Umenyamaza kimya tu, humfikiri mtu vibaya, huna lolote, unaandikiwa thawabu. Wasamtuhu tasbih, man saima samtuhu tasbih min qawli Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alofunga kunyamaza kwake ile kimya anahesabiwa, anasema subhanallah, subhanallah. Umenyamaza tu, umekuwa stranded, unaandikiwa thawabu. Wewe kumbe ukinyamaza hivi unafikiria utapata wapi chupa? Subhanallah. Ukifikiria hivi, ukitulia tunafikiria baa gani sasa hawajafunga. Subhanallah. Sana ndugu yangu, ikiwa sana inakuwa sanana, inakuwa kwani wako walevi kama kushinda mmoja tulimzungumzia jana hapa, kina Sayyidina Umar, wako kama hao watu walilewa, watu walilewa mpaka wanazipanga taimu za swala kwamba swala inaanza taimu fulani. Tena imagine walikuwa hawana saa wa jamaa, mtu anapima na mchanga, swala ni taimu fulani. Wakaenda mpaka kuonekana madhara ya hiki kitu hakifai. Leo mchukue, amepiga chupa zake nne, alafu mweke hapa swalishe ama swali hapa, wewe niambie kutakuwaje? Pia nazungumza hapa, mmoja alipiga vitu vyake akawa ndi, alafu bahati mbaya akawalidi watu, anawalidi watu katika swala, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yeye ameamua uimamu, amekaa tahiyatu pale pale kwenye tahiyatu, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Wewe niambie, kwenye watu amekaa tahiyatu na kuna sema sallallahu alaihi wasallam, sallallahu. Allah alichukia maneno haya akasema, la takrabu salata wa antum, musikaribie katika maeneo ya swala ya aina yoyote wakati nyie kama akidi mmezifanya nini? Mmezifanyaje akidi? Najua mnajua, najua mnajua, mnani twist tu akidi kama usikaribie msikitini. Sasa wewe jiangalie uko huko kule, mauti yakipata huko inakuwaje? Msikaribie swala wakati nyinyi mumelewa. Wakati tumeamua tumelewa, hatukaribii swala, tuko pale nje, ndio Israeli anakuja anatoa roho zetu. Inakuwaje? Ama tunaagana nao, bwana, sasa hii kipindi cha swala siwezi kwenda, na hata nao usikurubie karibu yangu. Ndugu yangu, maisha ni yako wewe, yachunge wewe. Sisi tutakusaidia ile kufufatika hivi, lakini kukufa utakufa mwenyewe. Ndio ninamaanisha sasa hii nakupea na saa, acha, ukichukia wewe endelea, lakini tutakwenda kukutana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watakuja waulizwe, alam yatikum nadhir? Sisi tunajua hii neno alam yatikum nadhir, vipi hamkuonywa, hamkukumbushwa? Watasema nini? Bala qad jaana nadhir, walikuja wenye kutuonya. Fakadhabuna, tukawapinga, tukakataa, tukakadhibisha. Sisi tulisema hakuna lolote, hatuna utuambii lolote, maana hakuna aliyekuwa na kizungu kingi na maneno ya kutisha machafu machafu kama aliyeifanya video ya Kidi. Uniambie chochote. Kuna mmoja tukiwa watoto alikuja paka kwa ustadhi mudhiri wetu, siku amekuja huko ndi bado ana ile chupa yake mnazi, anamwambia ustadhi, nina dharura, nataka namba ya Mwenyezi Mungu, nina dharura naye niongee naye. Wewe niambie haya maneno mazima. Ha? Haya ni maneno mazima.
Nataka unisaidie namba ya Mungu, nina maongezi naye. Ustaz, astaghfirullah. Mwamba, unasema astaghfirullah bure. Nyinyi walimu najua mnazo hizo namba, mnatuficha tu. Mnatuficha, acheni wahaini, nipe hiyo namba. Akaambiwa nenda ukalale uwe vizuri, alafu uje nitakupea hiyo namba. Ujua wanapozungumza hawajui wanazungumza nini, wakitoa ahadi hawajui wanaahidi nini. Hata anapokutukana hajui kwamba anakutukana. Yani anapokuwa hali ile anamkosea Mungu kiasi kikubwa sana. Yani anakuwa duniani hayuko, akhera hayuko, malaika wanamtafuta tu hapa katikati. Duniani kishatoka zamani, akhera hajaingia, anasumbua malaika wakimtafuta tu. Yani huyo kafa kafa kabisa. Kisha mara nyingi nikiwazungumzia hawa watu wanasema kongode kwa akina mama, kwa sababu si kazi rahisi bwana. Dude zima limekunyia jeans, dude zima limekojoa. Si kwamba eti ni mwendo wazimu, ni mtu mzima. Hebu angalia fedheha gani hizi, ni fedheha gani? Kuna sehemu nyingine, kuna nyingine yenye wanadewa, akifika pale uruhusiwi kuingia na paplin, suruali ovyo ovyo uruhusiwi hapa. Unakwenda na jeans na ile ukiingia tu hiyo sweka ukiingia tu kuna mipira hivi wanakufunga, wanafungwa huko. Kwa sababu ukipiga glasi mbili tu ushakunya. Kutoka una choo utakunya, huna choo utakunya, ulikula jana utakunya, hujakula utakunya bado. Sasa hata sijui ndo nini. Yaani uende mahali tu kwa kupata choo. Hizi akili jamani zimezimika vipi? Jana alianguka mtaroni, leo anarudi tena ili anguke tena mtaroni. Inakuwaje? Iwapo swala kama alivyozungumza Mtume, swala ni ufunguo wa kila jambo jema, basi ulevi, tembo ni ufunguo wa kila shari. Tena utampata mwingine asivyokuwa na haya wala imani wala hamuamini Mungu, ameingia supermarket eti anauliza mhudumu, hapa kwenye tembo iko wapi chapa halal? Chapa halal, anashika whisky anaangalia imeandikwa wapi halal. Bali huyo hata utapata ana sahani. Mwingine anafungua bia alafu anaanza yabdau bibismala, ati psh, bismillah. Mbona tunamdhihaki Mungu? Mbona tunamdhihaki Mungu? Kanwa kanwa, alafu agizia kuku, ile kuku akiletwa anauliza amechinjwa na nani? Eti naye anaichunga dini. Dini ipi unachunga? Nani alochinja? Ile yake ambayo alochinja si Muislamu amkatae. Hayo unayoyafanya ya Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika ya tembo na betting vyote ni uchafu. Unapenda ni hivyo, upendi basi Allah kishazungumza. Allah ndiye alozungumza, sio mimi. Mimi ni kati ya nyinyi. Tukimaliza tunatoka pamoja hapa. Hakika ya tembo na nini tena? Betting na nini tena? Kuabudiwa sanamu. Vyote hivi ni haramu, ni uchafu na ni matendo ya shaitani. Allah anasema fajtanibuhu, jiepusheni nayo, kaani nayo mbali matendo kama hayo. Muislamu unatembea ukiwa 50 ras, 50 majnun. Wewe unatembea hujijui wala hujitambui, hujijui wewe mwenyewe wala hujui kama unajulikana. Mmoja kawa vile akachukua kipochi chake hapa, achukua kipochi chake huku akakitia hapa juu. Mwisho amwambia, Muhammad wanibia mwanangu. Ati Muhammad umefanya nini? Umeniibia mwanangu. Amechukua mwenyewe kipochi hapa akakiweka hapa. Muhammad waniibia mwanangu. Na kuibiaje? Akakichukua tena akarudisha huku. Amwambia mali ilikuwa mfunguni ukaeka juu ya dari. Ukaitoa juu ya dari umerudisha mfunguni. Muhammad tutaonana wabaya. Uniambia akili zinakuwa hivi. Tena ni Muhammad ni nani? Kwa nini iwe sisi? Kwa nini iwe sisi? Kwa nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hajawa ni muumini wa kiume wala muumini wa kike yule ambaye kwamba anapoona jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wamepitisha, alafu yeye akawa na khiari kulifuata. Ukijipata una sifa kama hizo, jua wewe bado imani yako ina mushkili. Najua hapa tunakinzana kikauli, si ndio? Tunakinzana, si ndio?
Hilo lazima unakinzana nami, tuko na dondani. Mungu amesema ni haramu, usifanye, usifanye. Mtume amekataa usifanye. Na kwa nini mpaka anazungumza hivyo? Allah anazungumza ndani ya Surati Al-An'am, anasema wa hadha siratu rabbika mustaqima, na hiyo ya kwamba hutakuwa na khiari na amri zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah amepitisha hili, naam, lazima nifanye, inaniuma ninifanye, inikosa hali kwangu ninifanye, siwezi acha niniache, naweza niniache bado. Hadha siratu rabbika mustaqima, hiyo ndo njia ya Mola tena Mola wako iliyonyoka, ukifuata hiyo moja kwa moja mpaka peponi. Qad fassalna alayati liqaumin yadhakkarun. Na hivi ndivyo vile ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezichamua na kuzieleza dalili na aya zake kwa wale watu yadhakkaruna, wanaofikiria, wale watu ambao kwamba wana undani wa fikra katika vifua vyao, wale watu ambao kwamba wanajua huyu aliyekataza ni Mola wetu, wale watu ambao kwamba wanajua hili Allah amelizungumza hapendi. Nikimalizia, nikitaka kuingia katika hadithi, kwa sababu topiki hii tutaendelea nayo, hata kama ni ngumu kutafuna, jalia utaimeza hivyo hivyo, itusaidie mimi na wewe, ikatuingize katika pepo, kwa sababu sote tunataka pepo. Najua huwezi, uliatishwa ndugu yangu ukiwa na miaka 2.5, si ndio? Wengine tumenyonyeshwa miaka 2.5, wengine tukanyonyeshwa miaka 1 tu na miezi 6, si ndio? Wewe mbona dude zima bado unarudi bao unanyonya tu nini? Mbona uambiriki? Mama aliwezaje kukukataza ukakatazika? Sasa hii ni amri yako, jikataze mwenyewe, huwezi. Kwa nini? Huwezi kwa nini? Tumwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza nini kuhusiana na madhara haya ya walevi na tembo. Anazungumza nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mrefu iliyopokelewa na Imamu Bukhari? Anasema la yazni zani hina yazinu wa huwa mu'min, hatozini mzinifu, mzinifu wa aina yoyote hatozini huyo anayezini, na wakati anazini bado akiondoka pale akaitwa yeye ni muumini. Bimaana anayezini yeyote amekengeuka sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo ama hatupo? Tupo. Unafunga, umekula daku, lakini umepikiwa na kimada. Sikupaki rangi bwana, sikupaki rangi. Hujafunga. Hujafunga kwa sababu gani? Kutokamana na maandiko, kutokamana na maandiko. Utakaponkuta huko namba 2, namba 3, hata tuongee haya bwana, lakini hapa ni mambo na maandiko tu. Kinatojalia sisi tuongee hapa ndani ni maandiko. La yazni zani hina yazini wa huwa mu'min, hatozini mzinifu wakati anazini na bado akaitwa nani? Akaitwa nani Waislamu? Wala yasriku sariqu hina yasriku wa huwa mu'min, wala haibi muizi zama anaiba bado akaitwa yeye ni muumini. Kivyo ukizini umejivua jola kuitwa muumini, yani umeivua sifa ya peponi, kwa sababu peponi wataingia kina nani? Waumini, si Waislamu. Wataka hutaki ni hivyo. Pepo dil muttaqin, dil mu'minin, waumini, hakuna dil muslimin, hakuna pepo ya hivyo. Pepo ni waumini tu, mpaka uwe mtu, uwe Muislamu, uwe muumini. Umevuka hizo daraja, uvuke daraja tatu. Muislamu kwanza, mtu Muislamu, muumini, pepo. Hao ndio ambao wataingia peponi. Huyo ndiye atakaye peponi. Sasa utakapozini umevua joo, hutaki kuitwa muumini. Ukiiba hutaki kuitwa muumini, sawa? Wala yashrabu khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min, wala hanywi tembo. Yule mnywaji wa tembo zama anapokunywa alafu bado akaitwa yeye ni muumini. Si maneno yangu, ni maneno ya Mtume haya. Wala halewi mlewaji kisha akawa bado analewa na akaitwa muumini. Si wapo? Jana tumelewa usiku, tumeamka na saumu. Yaani unamkosoa nani wewe? Yule unayemfanyia wewe makusudi ni nani? Kwamba jana nimefunga, nimeshinda na somo na usiku nimelewa na kesho nitafunga tena. Nani unamfanyia ujeuri huo? Halewi mlewaji zama analewa bado akaitwa muumini. Wallahi naomba nikomee hapa kwa sababu muda Nimeubeba sana na tutaendelea na topiki yetu vizuri polepole tu ili tujue yale matatizo yaliyoko ndani ya tembo. Ameulizwa Mtume kutokamana na tembo, akasema ndani ya hilo tembo kuna madhara na kuna manufaa, lakini mimi hata mara moja sitazungumza hayo manufaa unayoyatarajia. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye gharadhi, atuonyeshe haki kwamba jambo zuri tuweze kuifuata na tuonyeshe batili kwamba jambo baya tuweze kuiepuka. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin.